Mwanzo 33 mstari wake wa kwanza. Yakobo akainua macho yake akamwona Esau akija na watu wake.
Na walikuwa na vita hapo mbeleni.
Kwa hiyo akawagawanya watoto kati ya Lea na Raheli na watumishi wake wawili wa kike.
Kwa hiyo
Akawaweka wale watumishi wa kike na watoto wao mbele.
Maana jua niliiba baraka zake. Endelea.
Lea na watoto wake wakamfuata, Raheli na Yusufu wakaja nyuma. Yeye mwenyewe akatangulia mbele na kushujudu. Akasujudu mara saba alipokaribia ndugu yake. Lakini Esau akamkimbilia Yakobo na kumlaki na kumkumbatia. Akamwangukia shingoni na kumbusu.
Akambusu. Na walikuwa wamekosana. Endelea.
Nao wakalia.
Unajua tajiri akilia watu wanaona ako na Mungu. Maskini akilia wanasema analia kwa ajili ya shida. Lakini maskini akilia wanasema ni shida ako naye. Huyu ni njaa hata pengine hajakula siku mbili.
Amen.
Endelea.
Akamwangukia shingoni na kumbusu. Nao wakalia.
Nao wakalia.
Esau akainua macho na akaona wale wanawake na watoto. Akauliza, hao unaofuatana nao ni kina nani?
Endelea.
Yakobo akamjibu, ni watoto ambao Mungu amenipa mtumishi wako kwa neema. Kisha wale watumishi wa kike na watoto wao wakawakaribia na kusujudu. Kisha Lea na watoto wake wakaja na kusujudu. Mwisho wa wote wakaja Yusufu na Raheli, nao pia wakasujudu. Esau akauliza, una maana gani kuhusu makundi haya yote ninayokutana nayo?
Endelea.
Akasema, ili kupata kibali machoni pako.
Akasema ili nipendwe. Watu wako na shida. Watu wanataka kuja kwa Mungu wapate kibali mikono mitupu.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Oh yes.
Yakobo akasema ili nipate kibali kwako nimekuletea hizi mbuzi na kondoo.
Akasema, ili nipate kibali machoni pako bwana wangu.
Akasema ili nipate kibali kwako. Hauwezi pata kibali kwa Mungu na kwa mwanadamu kama hauna kitu ya kupeana.
Oh yes. Kweli nabii.
Lazima uwe na kitu ya kufanya nini?
Kupeana.
Ya kupeana. Kama hauna kitu ya kupeana, kibali utaitoa wapi? Kuna mlango unataka ufunguke wa biashara fulani. Endelea.
Lakini Esau akamwambia, ndugu yangu, tayari nina wingi wa mali, ulivyo navyo viwe vyako mwenyewe.
Ulivyo navyo wacha ziwe zako. Mimi nina wiki ya mali. Endelea.
Yakobo akasema, la hasha.
Wewe unapeana ukisema siyaseme nisitoe. Siyaseme hataki. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yakobo akaambiwa na Esau, hapana, mimi nina mali mingi. Yakobo akasema hapana, na insist nikupatie ili nipate favor kwa mikono yako.
Oh yes.
Endelea.
Yakobo akasema, la hasha, tafadhali, kama nimepata kibali machoni pako, upokee zawadi hii kutoka kwangu, kwa maana kukuona uso wako ni kama kuona uso wa Mungu. Kwa kuwa umenipokea kwa tabakali kubwa, tafadhali ukubali zawadi iliyoletwa kwako, kwa kuwa Mungu amenineemesha nilivyo navyo vyote nilivyohitaji. Kwa sababu Yakobo alisisitiza, ndipo Esau akasema, na tuendelee na safari, nitakuwa pamoja nawe. Lakini Yakobo akamwambia, bwana wangu, unajua kwamba watoto wangu ni wachanga, kwamba ni lazima nitunze hawa kondoo na ng'ombe nilivyokuonyesha. Wapelekwa kwa haraka, ni kwa siku moja tu, wanyama wote watakufa. Hivyo bwana wangu, umtangulie mtumishi wako, wakati mimi ninakuja polepole kwa mwendo wa makundi yaliyo mbele yangu na mwendo wa watoto, mpaka nifike kwa bwana wangu uko Seiri. Esau akamwambia, basi niwache baadhi ya watu wangu pamoja nawe.
Wacha nikwambie, kama kuna maadui wa mtu ni wale watu wanakujua, na ni wale wengine mlizaliwa na wao, kule ulioa, kule uliolewa, hao ndio wanakuwa maadui na wale mnaishi na wao. Sasa Mungu akambariki Esau mpaka Esau akamwambia Yakobo, ninakuachia wafanyikazi wengine ubaki na wao. Wacha tuwe maskini, sijui wacha tung'ang'ane, Mungu tu anajua. Wewe unasoma Biblia ya nani? Unajua kuna wale watu unachagua chagua hapo kwa Biblia unataka kuwa kama wao. Biblia inasema ya kwamba baba yetu wa imani ni Ibrahimu na alikuwa amebarikiwa. Hata wewe ubarikiwe kama yeye, maana sisi ni uzao wa Ibrahimu.
Oh yes.
Na sasa hivi tunaongelea kuhusu watoto wa nani? Wa Ibrahimu.
Wa Yusufu. Yusufu ni mtoto wa nani? Wa Ibrahimu. Endelea.
Esau akamwambia, basi niwaache baadhi ya watu wangu pamoja nawe. Yakobo akamuuliza, lakini kwa nini ufanye hivyo? Niache tu nipate kibali machoni pa bwana wangu.
Niache.
Hivyo siku hiyo Esau akashika njia akarudi Seiri. Pamoja na hayo, Yakobo akaenda Sukothi, mahali alipojengea makazi kwa ajili yake na mabanda kwa ajili ya mifugo yake.
Ili ufanikiwe katika maisha yako, number one, lazima uwe na seriousness yako iwe juu sana na neno la Mungu. Number two, na maombi. Number three, na fellowship ya Mungu, uhusiano wako na Mungu. Number one, Bible. Number two, maombi. Number three, fellowship. Lazima uwe msomaji wa maandiko. Most of the people hata Biblia hawana. Na hiyo ndio tuliongea kwamba usikuje kanisani bila neno la Mungu. Ili Mungu akubariki, number one, lazima uwe na kitu ya kwanza, Bible. Maana Bible ndio itakwambia roots. Bible ndio itakwambia shortcut zenye utapita ndio ubarikiwe. Bible ndio itakuibia siri ya utajiri na siri ya kufanikiwa kwa njia ya roho. Number two, lazima uwe serious na maombi. Watu wengine hawako serious na prayers. Uliza mtu aliomba lini mwisho, saa hii ndiye anaomba na hata aombi akiwa serious. Watu hawaombai kwa nyumba zao. Number three, fellowship, uhusiano wako na Mungu wako. Fellowship, ushirika wako na Mungu. Kama sasa tuko ushirika, kwa nini hukuombea kwa nyumba yako? Kwa nini mgonjwa akigonjeka akai kwa nyumba anapelekwa hospitalini? Kwa nini mtu akikufa aekwi kwa nyumba anapelekwa mochari? Kwa nini mtu akitaka kuona mpira ako na TV, saa zingine haoni kwa TV, anaenda kuona kwa uwanja? Maana kama kuna mahali Mungu anakuwa, Biblia inasema mahali wawili watatu wako, Mungu ako hapa zaidi kuliko milimani. Mungu ako hapa zaidi kuliko hata kwa nyumba yako. Hapa ndio tunafanya kitu kinaitwa ushirika. Na ndio Biblia inasema ya kwamba kutaneni mara kwa mara. Kutaneni mara kwa mara. Na saa hii tumekutana. Number two, you decide to be transformed. Lazima utake kubadilishwa. Transformation. Lazima ukubali kubadilishwa. You must decide to be transformed. Unajua kuna watu ambaye hawakubali kubadilika. Biblia inasema ya kwamba ukienda kwa Waroma, kaa kaa Waroma. Ukienda kwa watu fulani, kaa kaa wao. Lazima uwe transformed. Ubadilike. Kama kwenyu kuna madhabahu fulani ambaye lazima ukija hapa uwe transformed. Uko na yale mambo unaamini, uko na yale mambo unaamini. Lazima u replace hizo negative zote. Hiyo mambo mabaya unaamini kwa akili zako, lazima uyareplace na mambo mazuri yale ambayo utayapata hapa. Ya kwamba mimi sitakufa, nitaishi.
Oh yes. Amen.
Mimi sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa.
Nitakuwa kichwa. Amen.
Mimi sitakuwa kuombaomba, nitakuwa kuombwa.
Oh yes.
Lazima uamini. Kuna mambo ambaye huamini, lazima uyaamini ndio yaanze kufanya kazi ndani yako.
Oh yes.